William Ruto, I have told you several times and I'm repeatedly telling you, but uelewi na unishiki vizuri. I told you huyu muungwana anaitwa Dr. Fred Matiang'i is not a joke. Amekupeleka umeenda quiet. Hujaizungumza kuhusu Fred Matiang'i. I know why. Many people cannot, hawezi chambua watu waweze kuelewa hiyo. You thought the way the culture ama the tradition of the Kenyan politics, hiyo ndio approach Matiang'i atatumia kuja kutafuta kura za 2027. Unajua siku hizi sijai kuona ukiingia kwa ma TV venye ulikuwa umezoea kuingia kwa TV, kwa maredio, unaita watu wa press all the time. Sababu kuna yale maswali unafaa kuwajibika kujibu kwa wananchi. Huwezi jibu, huwezi peana jawabu. Your manifesto iko upside down. Nothing you have done to this country. So definitely hautakubali kuwa associated na mambo ya TV ama nini ukuje kuwajibika kwa maswali. Leo hii I can tell you huyu Dr. Fred approach yake ya siasa za Kenya is absolutely different, amazing, na mpaka watu wanashangaa this man is doing more of American politics and is introducing a new nature of politics in this country that is based on delivery. That's why Ruto imekuwa kazi ngumu kujibu Matiang'i. Matiang'i can only question you, why have you not delivered? And you had promised to the people of Kenya. Your manifesto is there. Check, the checklist is available. Why is it taking you too long to deliver? If you listen keenly, yale maneno Matiang'i ameulizwa leo KTN pale, ukasikiza venye amejibu Ruto, ukifuatilia vizuri, even if we ni rais wa aina gani, itabidi usikize na useme ukweli. Chenye Matiang'i anaulizia ni kitu ya haki na ukweli kwa taifa. Hiyo ni ukweli. Sasa wale wengine unajua wakija hapa na nini zao mnakimbizana na wao. Ruto unafurahia wakati mtu anakutusi. I know. Now you are very strong when someone insults you. Now you'll have a ground to answer. When a person like Matiang'i is addressing issues without insults, it becomes so hard for you to chip in and respond. And that's why I'm telling so many people. Approach ya Matiang'i to this politics is so unique. And it's resonating well with the people of the country. And let nobody cheat anybody. Many Kenyans are here in these social platforms. They share this information across. Maredio ziko zinatangaza everywhere. The approach information imefika kila mahali on how Matiang'i is focused with this agenda for this country, Kenya. How he's planning to change this country if he's given opportunity to serve the country. Let's support this man. I'm in record to have supported William Ruto because he promised the people of Kenya that he's going to deliver. He has done zero. Mimi niliunga mkono Ruto. I regret supporting him.